Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Channel 10 ilipata fursa ya kuzungumza na Watanzania waliougua ugonjwa wa COVID-19 na kupatiwa matibabu na hatimaye wamepona kabisa, ambao wanatoa ushuhuda wao wa tangu kuugua na namna wanavyojisikia hivi sasa.
Kwa kweli mara ya kwanza nilipokuwa nimeambiwa kwamba bwana wewe umepatikana na ugonjwa, nilipatwa hofu kwa sababu kwamba nilisikia kwamba ugonjwa ukikupata tu wewe ni mtu wa kuwa marehemu, wewe ni mtu wa kufariki. Kwa hiyo nikapata hofu kubwa. Lakini baada ya kukaa siku mbili tatu, baada ya kuanza kuwa na nafuu, ndipo hofu pale ikaanza kuondoka kabisa. Sikujua kwamba mimi na maambukizi yoyote, isipokuwa tu mimi nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa nasikia kifua kinauma, kichwa, mwili, homa homa, nikimeza panado bado kichwa tu kinaendelea kuuma. Ikabidi niende kwenye kituo cha afya kwenda kupima, na walivyonipima wakanipima vile vipimo vya puani na mdomoni, wakagundua kwamba na yule mdudu wa dunia nzima anaosumbua dunia hii, yani corona. Kwa hiyo nikawekwa katika uangalizi. Wakati huo bado siko vizuri, na hema kama mbwa, unaona vile anavyohema, mapafu yalikuwa yanauma, yani kiema sihemi vizuri, pumzi haitoki vizuri. Lakini namshukuru Mungu, baada ya siku mbili tatu nne nikawa vizuri, nikaanza kupata unafuu, nikawa fiti fiti kidogo. Bwana, mpaka hapa unavyoniona namshukuru Mungu, salama salimini, niko vizuri, mzima wa afya, baada ya kupata maambukizi wa yule mdudu unaoitwa corona, na kuweza kupona sasa. Ina maana sasa nimepona, niko vizuri, niko vizuri kabisa. Kwa hivyo nawaondoa hofu Watanzania wenzangu, waondoe hofu kwamba uwezekano wa kupona huu ugonjwa upo. Usikiapo tatizo lolote lile la kuumwa kichwa, mafua nani, nenda katika kituo chochote kile cha afya, uende ukapime na utapona. Sio kwamba ukipata ugonjwa huu kwamba unaweza ukafa. Hapana, huu ugonjwa kama magonjwa tu mengine, uwezekano wa kupona upo. Hii kwa sababu wanajua hili janga sio kwamba la mtu mmoja, hili janga ni la dunia nzima, na pia halina mtu mmoja, na pia alikuja hapa wala alikugonga hodi, na huwezi kujua kama linakupata au alikupati. Kwa hiyo walichukua kwa sababu ni ndugu yetu, tutafanyaje? Kwa hiyo tukawa tu pamoja, ni hivyo. Kwa kweli kwa sababu nilikuwa na simu, watu walikuwa wananipigia simu, nikawa nawaambia kweli mimi na maambukizi. Wengi tu walikuwa wanajua, lakini wengi walikuwa wananipa pole, wengi walikuwa wananipa pole sana, pole sana, na walikuwa wananiombea Mungu sana niweze kupona, niweze kurudi, kwa sababu hata wao walikuwa na hofu kwamba da, Pierre kapata hili janga anaweza akaondoka. Walikuwa na hofu hilo, maana ni wengi sana walikuwa wananipigia simu nje na ndani, walikuwa wananipigia sana simu, walikuwa wananiombea. Nashukuru dua zao zimeenda vizuri na kuweza kutoka hospitalini na kuwa nimepona, niko vizuri kabisa kama hivi. Yani huyu mdudu kaondoka ndani ya mwili wangu. Nilipopata maambukizi kwa kweli sijakunywa kabisa, niliziacha, na mpaka sasa hivi unavyoniona sijagusa kabisa ile kitu mpaka dakika hii. Japo kuwa nimepona niko vizuri, lakini sijagusa kabisa. Kwanza niko mimi mwenyewe kabisa naangalia kwanza, unatakiwa ujijali kwanza, ujipende. Mimi nachosema kauli ya rais wetu ni nzuri sana kwamba tuondoe hofu. Hofu ni mbaya sana. Unapokuwa na hofu, hata kama unaendesha gari sehemu, ukiwa na hofu unaweza ukatumbukia hata kwenye mtaro. Kwa hiyo ondoa hofu. Hili janga sio kwamba eti limekupata wewe tu peke yako. Hapana, jiulize hili janga limeanzia wapi. Kwa hiyo ondoa hiyo hofu. Huu ugonjwa kama magonjwa tu mengine, kwamba likinipata naweza nikafariki. Hapana, utapona. Mimi nachosema jambo moja kwamba Mwenyezi Mungu ndio anatulinda. Akitaka Akuchukue anakuchukua, akitaka akupe anakupa. Kwa hivyo la msingi tu kumwomba tu Mungu, basi yeye ndio kila kitu kwetu, atusaidie.
Mimi pia nilikuwa ni mwathirika wa corona, lakini namshukuru Mungu nimetoka kwenye hili tundu la sindano, namshukuru Mungu kwa kweli. Dalili yangu ya kwanza ilikuwa ninabanwa kifua, mafua, chafya, afu kichwa kilikuwa kinaniuma sana, afu nilikuwa najiona mwili wangu upo uncomfortable, yani vile vitu nilivyozoea kuvifanya sivifanyi. Nilienda hospitali nikapima magonjwa yote. Pima typhoid, pima malaria, pima UTI, sikukutwa nayo. Nikawa nimepewa tu dawa. Nikarudi tena hospitali kwa mara ya pili, nikawa naona bado ile hali inaendelea. Daktari akanambia hebu pima ugonjwa ambao una nani sana kwa sababu una dalili zote. Kiukweli kwa mara ya kwanza ilikuwa yani ile kuambiwa nipime, najiuliza kweli mimi niwe na corona ninavyojikinga, lakini nikaamua kukubali tu, ngoja nipime. Namshukuru Mungu huduma nilipata, nikawa natumia dawa. Sana sana nilikuwa napenda sana kufanya mazoezi kwa ajili ya kifua, alafu pia mwili wangu unapata joto zuri, kwa hiyo ikawa inanisaidia. Yani nikifanya mazoezi kifua kinaachia. Nikafuata sheria zile za kuambiwa ninywe dawa kwa wakati, tangawizi, ndimu, hivyo. Nikubaliana na hilo, madaktari pia walikuwa wananishauri kwa sababu ukipeleka hofu mbele inaweza kusababishia kifo. Ukitoa hofu ukimtanguliza Mungu mbele, na ndio maana mimi nilivifanya hivyo vyote, ndio mnaponiona mimi leo niko hivi, niko strong, namshukuru Mungu. Cha kwanza ningependa kuwashauri Watanzania wenzangu, utakapohisi dalili zile, kwanza fuata zile sheria, anza kutumia ndimu, lakini ni vyema ukaenda hospitali kwa sababu ndio kimbilio la mwisho.
Nilipata maambukizi hayo, kuna fanya shughuli zangu, nilipata maambukizi. Kwa bahati nzuri nikapelekwa karantini, nikapata matibabu na nimepona. Kwa hiyo mpaka sasa naendelea vizuri, naendelea shughuli zangu. Dalili nilizokuwa nazo, yani nilikuwa naumwa. Baada ya kuumwa inabidi niende kituo cha afya. Kwenda kituo cha afya wakaniweka karantini kwa ajili ya kuchukua vipimo. Kuchukua vipimo, walivyonipima ikaonekana na maambukizi. Mimi sikujisikia vibaya. Baada ya kuambiwa kweli mwili una moyo unapata mshtuko. Lakini baada ya hapo sikuwa na mshtuko tena. Kwa sababu nilichofanya mimi cha kwanza baada ya kupata majibu hayo una maambukizi, kweli moyo wangu uliingia hofu. Lakini niliwasiliana na mtu ambaye kiongozi wangu wa dini wa imani wa nje, mchungaji wangu. Nilivyomueleza mzee majibu yametoka kwamba na maambukizi, ili mzee alinijenga kuondoa hofu. Na kweli baada ya kuniondoa hofu ikanijenga mimi, ikanifanya mimi niwe pale ndani niwe salama. Mimi kipindi niko karantini, baada ya kupewa zile dawa huduma ya kwanza, cha kwanza nilimtanguliza Mungu. Ukishamtanguliza Mungu unaondoa hofu. Yaani ukishaanza kufanya maombi wewe unaondoa hofu. Niliondoa hofu, nikawa mtu ambaye yani kuamini kwamba nitapona. Siwezi kufa kwa corona. Ingawa watu wengi wanaamini ugonjwa ule ukipata lazima ufe. Mimi niliamini sitakufa. Nilimtegemea Mungu. Nilienda kufanya maombi sana. Na hata watu nilioingia kwenye karantini eneo ambalo nilikuwa mimi, nilianza kuhamasisha kuambia hivyo, tufanye ni maombi. Kila mtu apambane na imani yake. Ndivyo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano anasema hivyo. Kabla sijaingia karantini nilikuwa namsikia kwamba kila mtu afanye ibada, kila mtu afanye maombi. Maombi ndio yanakuponya. Na kweli mimi nilifanya maombi. Na hata mchungaji wangu aliendelea kufanya maombi na kunihamasisha nifanye maombi. Sikuwa na hofu kabisa. Mimi niliondoa hofu.
Mheshimiwa Spika, nimekaa kituo cha Mkonze Dodoma kuanzia tarehe 19 mwezi ya Aprili mpaka tarehe 13 mwezi Mei. Na kwa kweli ushuhuda ninaotaka niwape hapa ndugu zangu, kwa muda wote huo mimi nilikuwa mtu wa pili kufika pale kituoni, lakini akijawahi kutokea kifo hata kimoja. Naungana na Mheshimiwa Rais wetu kwamba ugonjwa upo, tahadhari tuchukue, lakini tusijenge hofu kubwa. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwapa pole sana wakazi wangu wa jimbo langu la Kinondoni. Kipindi hichi katikati kulipita mafuriko makubwa, lakini walikosa huduma ya mbunge wao. Lakini Mheshimiwa Spika, nimerudi kuja kuungana na bunge lako tukufu kuhakikisha tunafanya kazi kama Mheshimiwa Rais alivyotuambia. Lakini nimerudi kuja kuungana na viongozi wangu wa serikali, Mheshimiwa Waziri Mkuu na timu yake mbalimbali, nikiwa mimi kama mtu ambaye nimewahi, nina uzoefu wa jambo hili, limenikuta moja kwa moja, basi niko wazi, naomba popote atapotaka ushiriki wangu Mimi niko tayari kujitolea kwa ajili ya mapambano hayo ya corona ya moja kwa moja ya safu ya mbele.
Nini wito wao kwa jamii na kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli?
Ujumbe wangu kwa Watanzania, ondoa hofu, jikinge, ikinge jamii yako. Corona inazuilika.
Ningependa kuwashauri kwamba ni vema wakajisogeza karibu yao, kwa sababu ni tayari washatoka, kwao wana experience nyingi, kuna vitu vingi ambavyo wamejifunza. Tutawashauri, tutawaambia ni namna gani wajikinge, wasituogope, tuko vizuri kabisa.
Ujumbe wangu kwa rais, tunapenda kukutia moyo, tunakuombea usichoke kuendelea kupambana na janga hili. Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, yuko pamoja na sisi, pamoja na nchi yetu pia. Tuendelee kupambana, tuko nyuma yako, tuko bega kwa bega.
Ujumbe wangu kwa Tanzania, ondoa hofu, jikinge, ikinge jamii yako, corona inazuilika. Mimi niwaambie Watanzania wenzangu wale ambao wanapata dalili ya homa hiyo ya maambukizi hayo, mimi nawaambia waende kwenye vituo vya afya. Ukienda vituo vya afya ni salama zaidi kuliko hata kubaki nyumbani. Kwa sababu kwanza, unapobaki nyumbani inawezekana kule na maambukizi yao ukaambukiza wenzio. Ukaambukiza wenzio. Ukiwa hospitali ni rahisi zaidi kupata huduma, kwa sababu ule ugonjwa unapopata, cha kwanza kinachofanya wewe kukubana mapafu. Kukubana mapafu maana unakosa hewa. Ukikosa hewa, wewe hakuna njia nyingine nyumbani kwako kuongeza hewa zaidi ya hospitali kukuwekea oxygen.
Hakika, kwa kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya, tunaweza kukata mnyororo wa maambukizi ya virusi vya corona. Lakini ikiwa kwa bahati mbaya mtu amepata maambukizi, huo sio mwisho wa maisha. Kwanza tuepuke hofu na kuhakikisha tunafuata huduma za afya katika vituo vya afya vilivyoainishwa kushughulikia ugonjwa wa COVID-19, na hakika wanaopona ni wengi kuliko wanaopoteza maisha duniani kote. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.